Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Watanzania na sio Tanzania. Kwa majina naitwa Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza. Leo ninatamani kuzungumzia maradhi makubwa ambayo yameathiri watu, maradhi yenye milipuko aina mbalimbali na maradhi ambayo imekuwa ni tishio duniani. Tutazungumzia masuala ya prostate, tutazungumzia masuala ya hemorrhoid. Yaani tukisema prostate ni lugha ya Kifaransa kwa maana prostate ikiwakilisha neno linaloitwa tezi dume, lakini hemorrhoid ni lugha inayowakilisha lugha ya Kifaransa inawakilisha kwa maana ya kupata maradhi ya bawasiri. Lakini tutazungumzia bakteria aina mbalimbali ambao kwa sasa duniani imekuwa ni tishio. Naam. Kwa hiyo ni lazima tuyaseme maradhi haya kwa sababu mtu yoyote anapaswa kuwa na afya njema, na familia bora hujengwa na mtu mwenye afya bora. Naam, kwa hiyo baba mama mkiwa na afya bora mtaijenga familia vizuri, lakini pia watoto wakiwa na afya bora basi familia itakuwa ni familia bora. Lakini pia watu hawa taifa hujengwa na watu bora, nchi hujengwa na watu wenye afya bora. Maana bila kuwa na afya bora hauwezi ukaijenga nchi yako, hauwezi ukaimarisha familia yako, hata uchumi wako pia utayumba kwa sababu afya yako sio bora. Naam, sasa tukizungumzia masuala ya tezi dume ambayo tunasema prostate ni maradhi mabaya ambayo sasa yamekumba malika yote. Malika yote. Tunapozungumzia tezi dume ni uzibaji wa njia ya mkojo, maana yake ile tezi imezidi. Maana yake kitaalamu anasema kila mwanadamu anapaswa kuwa na tezi dume, lakini tezi dume ile maana yake kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyomuumba mja wake, ile tezi ibalance mkojo unavotoka. Lakini inapokuwa imezidi, hiyo sasa inaitwa tezi dume ambayo ni maradhi yataziba mkojo kabisa usitoke. Na mkojo unapokataa kutoka, maana yake unaweza kusababisha kupata maradhi ya kansa. Hiyo ni hatari sana. Naam, lakini pia tukizungumzia masuala ya hemoroide kwa maana ya bawasiri, tunaanza kuangalia vyanzo, viko vingi sana. Unaweza ukapata bawasiri, na bawasiri zina aina nyingi zikatokana na bakteria. Na tunapozungumzia bakteria hupatikana katika mifumo mingi sana. Kuna ulaji wa vyakula ambavyo sio salama, mfano ulaji wa kachumbari ambayo wakati mwingine kachumbari haijapita kwenye moto, vile vitunguu vilivyokatwakatwa na nyanya vimekaa muda mrefu, wadudu wakatua pale, unaweza ukapata bakteria. Katika ulaji wa vyakula kama vile nanasi, mihogo, karanga, vitu vibichi ambavyo hauna uhakika kama vimepita kwenye moto, pia unaweza ukapata bakteria. Unywaji wa maji ambayo maji sio salama, unaweza ukapata bakteria. Na bakteria hawa wanatofautiana sana. Kwa hiyo bakteria hawa wanapotofautiana, hata ushambuliaji ndani ya mwili wa mwanadamu pia lazima kuwe kuna utofauti. Unaweza ukapata maradhi ya vidonda vya tumbo, ukapata maradhi ya presha pia, ukapata maradhi mengi, hata wakati mwingine wale wadudu kwenda kushambulia katika nyama laini ambao tunasema ni katika sehemu za utupu wa nyuma au utupu wa mbele, ukapata vidonda na vile vidonda ukawa unajisaidia damu. Kwa hiyo ukawa tayari una bawasiri ya vidonda vinavyotoa damu. Lakini pia kuna bawasiri ya kuota nyama, vile vinyama. Na wengi nimekuwa nikiona wanakwenda hospitali na sehemu mbalimbali wanakata vile vinyama. Kukata tu peke yake sio dawa. Unaweza ukakata na vikarudi tena. Lakini unapojisaidia unapata maumivu makali sana. Kwa hiyo leo tunapozungumza maradhi haya lazima tulete pia suluhisho ya kuondoa au ya kutibu maradhi ya namna hiyo, ili kusudi dunia na ulimwengu watu wawe salama, kwa sababu kila maradhi yanatibika, na hii ni kwa mujibu wa vitabu kwamba kila ugonjwa na dawa zake. Sasa hatuwezi tukapinga maneno ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa haya ni mambo ya kisayansi, ni mambo ya kiutafiti zaidi. Naam, kwa hiyo mtu anapoishia hapa, mwingine anaanzia hapo, anaendelea mbele. Kuna watu wengine wanakwambia hata maradhi ya sukari hayana dawa, ile ni elimu yake imeishia pale. Bawasiri haina dawa, elimu yake imeishia hapo. Lakini kuna mwingine anaanzia hapo kwenda mbele. Sasa kama Mungu ashasema kila ugonjwa na dawa, wewe unasemaje kwamba maradhi haya hayana dawa? Maana yake elimu yako imeishia pale. Na elimu ni uwanda mpana sana. Elimu ni bahari. Kwa hiyo tuamini kwamba elimu ni sehemu pana na elimu ni sayansi kubwa. Kwa hiyo sisi tunakuja na suluhisho ya kutibu maradhi haya ambayo tumeyasema. Lakini dawa hii itakuwa na uwezo wa kutibu vitu vingi sana. Ni pamoja na kuondoa maradhi kama UTI, typhoid, amiba na wakati mwingine kusababisha wewe kupata hamu ya kula chakula vizuri. Yaani mfumo ule wa chakula ukae vizuri na uweze kupata choo vizuri. Naam, kwa sababu kama mfumo wa chakula hauko vizuri, maana yake huwezi ukapata choo kizuri. Lakini pia hata bawasiri, katika ulaji wa vyakula vikavu, yaani vyakula vigumu, unaweza ukapata bawasiri. Sasa ninaamini watu wengi sana tuna shida sana katika matumbo yetu. Maradhi mengi na maradhi makubwa huanzia tumboni. Kwa hiyo ni lazima tuyaondoe maradhi haya kwa kuflash, kutumia dawa. Naam, kuna dawa hii ambayo unayoiona. Hii dawa inaitwa Prostate kama unavyoiona. Ni dawa rafiki hata katika matumizi yako. Sababu ni dawa ambayo unaitumia kwa vijiko, sio dawa chungu. Naam, hii sio dawa chungu. Naam, na si kwamba dawa chungu ndio lazima inayotibwa, la. Na wakati mwingine dawa chungu pia ni hatari kwa afya yako, lazima ujue hivyo. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunaofanya sayansi, tafiti katika tiba za kiasili, basi elewa kwamba Dr. Kagufa anakuletea dawa ambayo ni salama na dawa ambayo ni bora zaidi. Hii ni dawa ambayo inaitwa Prostate ambayo inatibu tezi dume, bawasiri na maradhi mengine yote ya tumbo kama tulivyosema. Na dawa hii tutakuwa tuna maonyesho tarehe 25, nadhani itakuwa siku ya Jumapili huu mwezi wa 8 katika viwanja vya Nyamagana hapa Mwanza. Kwa hiyo nikuombe sana ndugu mfuatiliaji wa vipindi vya Dr. Kagufa, fika katika viwanja vya Nyamagana, utakutana na dawa hii. Utakutana na dawa hii. Wewe angalia, utaona banda limeandikwa Dr. Kagufa. Basi wewe fika maeneo hayo upate dawa. Tutakuwa tuna dawa aina nyingi, dawa za kuondoa sumu mwilini. Tutakuwa tuna dawa aina mbalimbali za kutibu maradhi yako. Sisi tunakuja na suluhisho. Hii ni dawa ambayo imetengenezwa kwa mitishamba, lakini utashangaa sana, ni vitu ambavyo mnavifahamu, lakini kila kitu ni sayansi. Naam, humu ndani yake utapata matunda ndani yake, ndani ya dawa hii, lakini utapata miti asili. Na kwa sababu hapa kwenye YouTube hauwezi ukazungumza dawa zote, kwa sababu kuna wale watu wa kupaste na kukopi, si ndio? Wanaweza kakopi afu wakafanya vitu ambavyo sio sahihi. Lakini elewa kwamba dawa hii ni dawa rafiki, inatumia mtoto mdogo, mtu mzima, malika yote. Unaipata kwa Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine. Sasa kuna wale wanahitaji mawasiliano. Ukitaka kuwasiliana na Dr. Kagufa unaandika namba zifuatazo ni 0762 626975. Narudia, ukiwa nje ya nchi unaanza na jumlisha 255 762 626975. Hata ukiwa Tanzania unaweza ukaweka kodi namba ya nchi yako hiyo hiyo, yani kwa maana ya jumlisha 255 alafu 762 6269 alafu 75. Utaongea na Dr. Kagufa. Lakini pia mimi napenda tushauriane. Licha ya biashara, nipigie simu nikushauri, kwa sababu mimi ni mtaalamu ambaye kwa mapenzi ya Mungu, hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, japo nimerithi kwa wazazi wangu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Napenda nikushauri, napenda nikusaidie ili nipate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia hii tunapita. Baada ya maneno machache haya, ninaamini wewe unanisikiliza, utakwenda pale utasikiliza clip, lakini pia utasubscribe. Huu ndo binadamu. Subscribe ili kusudi uweze kunipa support. Nadhani wale wapenzi wa Dr. Kagufa huwa wanaenjoy sana kwa vipindi vyake, kwa sababu ninatoa kazi zangu bure pia. Naam, shukran. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.